Damn, I have to do an introduction. Hello, everybody. Today, we are going to be doing a challenge.
Mm-hmm.
How well do we know each other challenge. So we're going to answer a few questions, and we each have to answer, not say anything, but write it on the board, and then reveal it at the same time and see who gets the most points.
Mm-hmm. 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 How do you think you know me?
I think I know you very well. I think I'm going to win this, actually. Dude, what's the first question?
When is my birthday?
1, 2, 3. May 7th, 2003, yes.
Let me see. Yeah.
15th of March, 1994.
Okay. What is my middle name? Woo!
What is my middle name? This is so easy. Oh my god. Are you Googling? Oh my god, no, you can't cheat.
No, I'm not gonna do
No, you can't cheat.
that.
Dude, no.
Hold on, hold on, hold on.
You're gonna get a fine, a penalty for this.
I'm not. Is that Google? I'm not in a Google.
20 push-ups right now.
I'm not in a Google though.
He's on a chat with my sister. You were asking my sister?
No, I'm.
Okay.
Shamangwana.
That's my last name. But you know what? It's okay. You know my last name. Ibrahim. Is that correct? What?
That's my last name.
No. No, no, no. Your last name is Abdul Kahali.
No.
Your name is Rajab Ibrahim Abdul Kahali.
No. Rajab Abdulkahar Ibrahim. That's my last name. Next question is questionable. What's my favorite dessert?
Your favorite dessert?
Woohoo! Scream!
But you don't like dessert. You're not a fan of sweet things.
1, 2, 3. Ice cream.
Yes.
Right?
I got it right?
Yeah.
Oh.
At least you get it right for the first time.
I'm very disappointed in these markers.
I mean, but it's cool. We can just say it at the same time.
Okay.
What do I do when I get sad?
Okay. 1, 2, 3.
2, 3.
Stay quiet.
You get sick.
You just stay quiet. You don't talk. Just.
Which is cool though.
So when he's just like quiet, I'm just like, okay, it's going through something right now.
Who's my celebrity crush?
Okay, 1. What is my shoe size?
Oh.
No, I don't like this question. I don't like this question.
What?
What is my shoe size?
You can just, but you have mine. There's no number.
There's no number.
I'm 100% sure you cheated on me on this.
No.
What do you mean?
I didn't do that. I don't cheat. Unlike you, who texts my family for answers to questions as we play the game. I did not do that. 1, 2, 3, 43.
37.
Close.
37.
I'm 38.
37 fits you good.
No.
No, 30, 37.
And that's why those shoes you got me were so
What did you say about me? 40 what?
43.
I told you you cheated on me.
Am I right?
Yeah, you are. How many tattoos do you have? How many tattoos do I have? How many tattoos do I have, babe? That's gonna be hard.
A lot.
That's a lot.
Everywhere. How many do I have?
Zero. What's your favorite animal?
Favorite animal? This is very easy. I know your favorite animal. 1, 2, 3.
Dog.
Elephant.
What is my favorite color?
You have multiple.
No, just one.
You have many.
I'm gonna say one or 1, 2, 3, blue.
1, 2, 3. Blue.
We. Do I prefer FaceTime or text? FaceTime or text? 1, 2, 3, text.
2. FaceTime? Yeah.
First time, because I love to see you most of the time. I love to see that cute face.
Yeah. I'm gonna blush, so.
And I also am jealous. What am I scared of?
I know. That's Easy. 1, 2,
Hold on, hold on. I'm trying to think where you're scared. One.
2.
Hold on, hold on, hold on, hold on. I'm thinking.
I would say nothing. This man is not afraid of anything.
God.
Oh, yeah.
Oh my God.
Like, in terms of things, like this guy thinks he's Superman or something. Like, he's not scared of anything. Like, I've never ever seen you in a situation where you're like, shit, I'm scared. You're always like,
No, like when you're scared, when you're scared, I always have to hype you and be like, oh no, everything is gonna be okay. That's what I'm doing. Do you think I'm not scared? I mean, the more time goes, you get to know that. But trust me, anytime, most of the time, I'm really scared. But what if I show you I'm scared? What are you gonna do?
What is my favorite song?
Can we answer together?
Yes.
1,
1, 2, 3.
2, 3.
Me?
Me too, me too, me too, me too, me too.
Me too.
I can't explain, maybe how I'm feeling.
Me too. Me too. Me too. Me too.
And that's how I'm feeling.
Me too. Me too.
I can't explain, baby, how I'm feeling.
Me too. Me too.
You know I feel the same way.
E bwana, Harmonize pamoja na Abigail Chams katika siku ya leo wamewafurahisha watu wengi kwa hichi ambacho amekifanya. Sasa Harmonize pamoja na Abi kila mmoja wapo anasema kwamba anamjua mwenzake sana, ila wamefanya challenge. Katika challenge hii kulikuwa kuna maswali mengi sana, na katika maswali hayo basi walikuwa wanamuuliza lini ni birthday yangu. Kwa hiyo Harmonize pia akajibu kwa kutumia ishara kwamba anaandika birthday yake. Harmonize amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 1994, na mwisho wa siku hata ndo tattoo ambayo ipo katika mkono wake. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwake Abigail Chams kuweza kutambua. Pamoja na hayo yote, pia alimuuliza jina lake la katikati. Yaani Harmonize alimuuliza Abigail Chams, je, jina langu la katikati ni lipi? Kwa hiyo Harmonize pia akawa anafanya mchezo fulani, yani akawa anachati na dada yake Abigail Chams kwamba amueleze baadhi ya vitu ambavyo Abi anavijua au havijui. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kucheat, yani anajaribu kufanya mchanganuo wa mambo fulani fulani. Kwa hiyo hapa Abigail Chams akaweza basi kugundua kwamba Harmonize anamchezea. Kwa hiyo Harmonize basi akawa ameweza basi kugundua kwamba Abigail Chams hajui jina lake la katikati na anachanganya. Kwa hiyo jina la Harmonize la katikati sio Ibrahim. Kwa hiyo Abigail Chams hapa alikuwa amekosea, na katika point hii hapa hivi this time around akawa amekosa. Kwa hiyo akawa amejichanganya hapa Abigail Chams. Kwa akawa amepata moja lakini pia amekosa moja. Kwa hiyo maswali yakawa mengi katika challenge hii hapa, watu wengi wamependezwa sana na kusema kwamba maybe katika siku za usoni challenge hii hapa hivi basi wafanye watu tofauti tofauti alafu waangalie. Lakini pia mwishoni kabisa kwa challenge hii hapa waliongelea pia swala la nini la nyimbo yao, yani nyimbo ya Me Too. Nyimbo gani ambayo Abigail Chams alimuuliza kwamba Harmonize, mimi nyimbo yangu pendwa sana ni ipi? Akataja Me Too, na Harmonize akaimba kipande kidogo cha nyimbo hiyo ambayo ni nyimbo yao ya pamoja. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wako pamoja kwa muda mwingi sana, especially katika studio za Konde Gang. Na hapo kujaribu kuangalia Abigail Chams pamoja na Harmonize wanatumia muda mwingi sana kuweza basi kukaa studio kwa ajili ya malengo kwamba angalau basi watengeneze kitu ambacho ni kizuri kwa ajili ya generation ijayo. Yaani bora ukae ofisini sana kuliko ukae nje sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Abigail Chams pamoja na Harmonize wamejaribu katika siku ya leo basi kuwaonyesha mashabiki zao. Lakini pia Harmonize alimuuliza pia Abigail Chams kwamba je, ni kitu gani ambacho huwa ninakifanya muda ambao mimi nikiwa nina hasira, yani ninapokuwa na hasira sana. Kwa hiyo Abigail Chams akasema kwamba mara nyingi zaidi unakuaga kimya. Mara nyingi zaidi akawa kama vile anajikanyaga kanyaga, lakini Harmonize ni kwamba muda ambao anakuwa na hasira basi huaga anakuwa na upole zaidi, yani anajitahidi kukaa mbali sana na watu. Kwa hiyo kuna namna kama vile Abigail Chams hapa alikuwa amekoroga tena. Lakini pia kuna challenge nyingine tena hapa alikuwa amemuuliza kwamba kiatu changu ambacho mimi ninakivaa ni kiatu namba ngapi? Abigail Chams akajibu kwamba Harmonize anavaa namba 43, lakini Harmonize akajibu kwamba Abigail Chams anavaa namba 37. Kitu ambacho Abigail Chams akakataa na kusema kwamba yeye anavaa namba 38. Je, challenge hii hapa umeionaje? Challenge iko vizuri au challenge ina suasua tu, wamepoteza muda wao? Mr. Kona la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.